Upo tayari kukua? Tangaza, uza na fikisha bidhaa zako kama mtaalamu bila hata ujuzi wa teknolojia. Karibu E360 Mart, soko kuu la Tanzania linaloleta bidhaa zako kwa mamilioni ya wateja. Jisajili sasa e360mart.com. E360 Mart, wateja zaidi, mauzo zaidi, mafanikio zaidi.
Penzi la Juma Jux na mpenzi wake PRISCILLA linazidi kukolea nazi, limenoga kweli kweli. So tuko hapa kuzungumza kile ambacho Jux na mpenzi wake wakiwa katika mahaba mazito, kuweza kuona yawezekana pengine labda siku moja tukashuhudia masuala ya harusi na vitu kama hivyo. So hii ni recap, nipo na Jacob pamoja na Chris, japo yeye Chris yupo hapa, tutaongea naye kwa njia ya sauti.
Sauti.
Yeye yupo safarini, japokuwa kesho atakuwepo hapa kuweza kupiga naye story kabisa, au sio?
Yeah.
Na show yetu inapewa nguvu na wenetu, watu wa nguvu kabisa hawa, Maembe Motors, mafundi ama mabingwa hawa. Unaagiza nao magari wanakuletea popote pale ulipo, na wanaagiza magari kutokea Japani, Singapore na kule UK. So wacheki kuweza kupata huduma bora kabisa na magari mazuri. Ofisi yao iko pale Posta, mtaa wa Azikiwe, pale Elite Tower, floor namba 9, ofisi namba 109. Lakini pia kupitia nambari ya simu wapigie kwa namba 0769135041. Instagram maembe_motors, Facebook Maembe Motors, bila kusahau Twitter ama X Maembe Motors. Ukiwacheki bwana hao, kwanza moja kati ya sifa kubwa, ukiagiza gari kwao unapata service ya bure, bila kusahau mafuta full tank, upati stress.
Yeah. Kabisa.
Unanunua gari inakuja, unaweka mafuta full tank, upewe nini tena? Inabidi pia shemeji yetu huyu bwana PRISCILLA aagize na Maembe Motors, apate gari fulani hivi.
Agize na Maembe Motors, au sio?
Mimi bwana, kuna siku nilisemaga hapa nikasema silioni penzi la Jux na PRISCILLA likiwa na maisha marefu.
Na yani bora umejitime, yani bora umeniwahi kulisema hili. Kuna kitu nilikuwa nataka nikiseme, lakini kwa kuwa umejiwahi, yani naamini kama ulikuwa unachukia, ulikuwa unatamani penzi hili livunjike mapema, shughuli unayo.
Kwa hiyo ulikuwa umeelekea. Kwa hiyo ulikuwa unalia ndizi tu mwanangu. Hizi mbwembwe tu.
Hakuna kitu rafiki yangu. Unajua hamnaga kitu ambacho waga ni kigumu kama tunasema long distance relation. Unaona Jux yupo Tanzania, huyu mrembo yupo Nigeria.
Ndio.
Sio watu ambao wanaonana mara kwa mara. Inaweza ikachukua muda fulani labda ndo akakutana. Kwa mfano kama sasa hivi tunaona kuna hizi video tulikuwa tufahamu kama amefunga safari kuja Tanzania, licha kwamba waga anatoa alert kwa mfano akiwa amemiss na nini ama anakuja, lakini imekuwa kama surprise.
Yeah.
Siku ya jana tumeona videos wakiwa na vibe kwenye moja ya club kubwa hapa Dar. Namna ambavyo Jux alikuwa ame pull up na huyu mrembo na yule mrembo mwingine anaitwa Chioma, tukamuona pia, kuna videos zingine tumemuona yupo na Ommy Dimpoz pia.
Pose kwa pose.
Yeah. Naweza kusema ni moment ambayo kama mwanaume sio mvumilivu, kucheat huwa ni rahisi sana. And same kwa mwanamke, kama sio mvumilivu kucheat huwa ni rahisi sana. Lakini pia ukiona watu wameamua kupendana, sawa, alafu ni watu ambao si wa mkoa fulani. Unajua tuseme Jux angekuwa hapa Dar, labda mpenzi wake yuko Zanzibar au yuko Mwanza huko. Kidogo hii hapa hivi kuna urahisi fulani ambao mnaweza mkaonana na nini. Lakini hapo tunazungumzia East side, East Africa and West Africa. Unaona distance. Kuna watu, yeah, kuna watu waga paka waga ni mabara.
Mbali sana.
Yaani mmoja yupo UK, mwingine yupo Tanzania na nini. Na ukiona ina workout, ujue watu wanapendana kinyama ni. I'm telling you. Yaani ukiona hata imezidi miezi mitatu mpaka mitano mpaka sita, hao watu wako serious.
Okay.
Na ukizingatia huyu mrembo ni public figure. Anafahamika kwa Nigeria, lakini kwa sasa hivi pia anazingatiwa maeneo mbalimbali, yani nje ya Nigeria. Same kwa Jux. Jux kwa sasa hivi akionekana ta club na mrembo fulani, wataanza kusema vipi, penzi lao limevunjika ama amemsaliti na nini.
Umevunjika.
So kuna namna fulani hivi ambayo naiona hii maintenance ya kwamba PRISCILLA pamoja na Jux wanavuka mwaka 2024 vizuri kabisa.
Ndoa vipi? Mimi bado nina mashaka. Nyinyi ambaye mnaliamini hili penzi.
Sasa wewe umewahi kuiona ndoa ya Navy Kenzo?
Ndoa vipi ndugu yangu? Sasa usiishi kwa kumwangalia mtu mwingine.
Umewahi kuiona ndoa ya Vanessa na Rotimi?
Kwa hiyo utakaosemeje?
Mimi sio fan wa ndoa. As long as umeamua kuishi pamoja. Yaani unajua kwanza kwa sasa hivi tupo kwenye hatua, ngoja nikwambie.
Wewe utaoa. Alisema vile.
Nimekutajia hizi couples kadhaa kwa sababu Couple ya Jux na PRISCILLA bado ipo kwenye hatua za mwanzo.
Bado changa.
Unajua mpaka kufikia hatua mpaka kuona watu wameamua kufunga ndoa ni hatua ya mwisho sana. Yaani kama ni ngazi naweza kusema hapo kwenye ngazi ya kwanza. Yaani kwamba ukaribu, kuendelea kufahamiana, mapungufu ya mwenzako, namna ambavyo unaweza kumbadilisha baadhi ya mambo ambayo unaona hauvutiwi nayo, namna ambavyo unaweza kumvumilia kwenye vitu ambavyo unajua hapo huwezi ukambadilisha. Same kwa PRISCILLA anamsoma Jux na nini. Lakini kuna namna fulani hivi ambavyo wanaitengeneza royalty baina ya pande mbili. Kuna muda watapaswa kuishi pamoja, kuna muda watasema okay, labda tufunge ndoa na nini. Sijui kama kuna mahusiano mengine ambayo Jux tuliona ameenda kumtambulisha baby kwa wazazi ama baby kampeleka kwa wazazi Jux. Sijui kama hapo before tuliona hivyo. Maybe kwa Vanessa inawezekana eh? Licha kwamba hatujui labda walifanya ile private na nini.
Ila au pengine haya mengine ya kina Karin yalikuwa kimya kimya.
Yeah, naweza kusema kwa sasa hivi ni kama amekuwa serious sana na ni moja ya hatua nzuri sana kuona, licha kwamba unajua sometimes unaweza tukasema labda kutokana na umaarufu wake kama kufanya hivi kama sehemu tu ya kujibrand, na unajua msanii anazungumziwa kwa vitu vingi. Anazungumziwa kwenye mahusiano, atazungumziwa kwenye beef, atazungumziwa kwenye muziki wenyewe, and Jux labda mwanzo ni naisema sasa kwenye neg, upande wa neg labda aliona akiwa open mpaka kutambulishwa na nini itakuwa ni topic kwa Nigeria, so kwenye soko la muziki na umaarufu wake itakuwa ni rahisi kuzingatiwa. Lakini labda pia amependa for real, yani unajua mpaka mwanaume kuwa open ya kwamba umetambulishwa, tumeona zile parties, namna ambavyo mtoto wa kike kakuamini, kakupeleka kwa wazazi, same to you na nini, ni kitu positive man.
Mimi kwa siliamini naumbuka sasa hivi.
So ndo nachokwambia sasa kwamba kwenye hatua hizi za mwanzo ni nzuri, na nategemea pia hatua zinazofuata zitakuwa nzuri as long as wanaweza ku keep it real, keep it 100 man, anything good can happen.
Naona wako visiwani huko. Wanaenda kula bata.
Nimeona bana wameenda Zanzibar.
Disemba hii baba.
Yeah, mambo yanajepa.
Disemba ya bata hii. Inaitwa Disemba ya bata.
So wewe ni kwa nini hapo mwanzo ulikuwa unaona kabisa kwamba hapa hauoni?
Bado naona. Basi kwamba nimeamini kwamba nipo kwenye mfumo. Nipo nje ya mfumo bado.
Kwa nini?
Nishatoa sababu nyingi, ila kwa sasa kidogo wanaanza kunishawishi kidogo kuona yawezekana ili penzi likafika mbali.
Wewe ni miongoni
Unajua kwa historia ya Juma, lakini pia nimeangalia ule umbali, alafu Tanzania pia hatuna uzoefu na wanawake wa Nigeria.
Yeah.
Yaani masta wetu wengi hakuna ambaye ameweza kukaa na mwanamke wa Nigeria tukajua labda wakoje culture yao, unajua.
Yeah.
So ni mtu mgeni kwenye taifa letu.
Yeah.
Ndio maana pia nikawa ngumu kidogo kuweza kuliamini hilo, unaelewa eh? Lakini kwa hiki ambacho kidogo wananionyesha, naanza kwa mbali kuanza kuwaamini amini, pengine unaweza kafika mbali, japo siamini pia sana.
Yeah. Kwa watu ambao wametembea diaspora kutokea nchini Tanzania ama kwa East Africa, ukipiga nao story wanakuambia kuna advantage kubwa sana kudate mtu ambaye ni tofauti na taifa lako.
Okay.
Yeah. Sijui, siwezi nikaisema sana kwa kama mbobezi wa hayo mambo, lakini wanasema kuna advantage kubwa sana. Kwa mfano unatokea Tanzania then umedate mtu labda kutokea Kenya au umedate mtu kutokea Ethiopia ama taifa lolote ama hata nje hapo na nini, kuna experience fulani hivi ambayo unaitengeneza kati yako na mtu ambaye unakuwa naye kwenye mahusiano, lakini pia kuna kitu kipi ambacho unakuja kukitengeneza kwenye generation inayofuata, means wa mtoto.
Okay.
Unajua sisi kwa wenzetu kidogo hii ni kwa imekuwa kama ni kawaida sana. Unakuta kwa mfano kama unamwona kama Drake anasema si mama yake ana asili ya Israel, lakini ni mhamiaji wa Canada.
Canada.
Same baba yake si ni ana asili kama ya Africa na nini. Unaona huo mchanganyiko. Ukiangalia ukiachana watu maarufu kwa watu wengine tu hata kawaida, yani kuchanganya si labda mzazi anatoka Poland, okay, mama labda anatokea Iceland, si nini. Yani huu mchanganyiko wa mataifa kidogo. Na hisi ni moja ya vitu ambavyo vinachangia hata maendeleo.
Okay.
I'm telling you.
Inachangia.
Na maendeleo pia.
Before sijampigia simu Chris, tusikie mtazamo wake ni upi. Ngoja kidogo tuwape taarifa njema kutoka kwa wenetu Infinix. Nakwambia wamekuja na ofa kabambe. Unaponunua Infinix Hot 50 Pro Plus, simu nyembamba zaidi katika daraja la kati, unapata Infinix XE 28 earbuds kwa kuongeza shilingi 10,000 tu na kufanya bei kamili kuwa shilingi 510,000 badala ya shilingi 547,000.
Pia unapata ofa ya GB 96 za internet kutoka Tigo pamoja na waranti ya mwaka mzima. Na promotion hii inafanyika nchi nzima. Ratiba ilianza tarehe 2 walikuwa pale mkoa wa Mwanza Dampo Center, tarehe 3 walikuwa pale Kahama soko la Mkulima, tarehe 5, tarehe 6 Arusha Bus Terminal, na tarehe 6 watakuwa Moshi stendi pale, au sio? So fika pale kuweza kupata huduma bora kabisa kutoka Infinix. Sasa hebu nimpigie ndugu yetu hapa Chris.
Chris Favors.
Tusikie na yeye mtazamo wake ni upi. Mimi nishaumbuka bwana hapa.
Achana naye, naona anatumika.
Mtumiaji wa simu unayopigia anaongea na simu.
Sawa.
Anatumika.
Sasa unajua kitu kingine nani, Esco? I wish huo muda sahihi pia kwa JUX kupata mtoto. Unajua yule mdada mimi nikimwangalia kwa muonekano ni bado ni mbinti sana. Huyu sio age kwamba imesogea sana na nini, si ndio?
Hivyo nahisi pengine JUX hahitaji mtoto.
Mimi sijajua, sitaki kuamini.
Okay, sorry. Shikilia hapo bwana Chris anapiga. Chris.
Oi, oi.
Kwema?
Kama kawa mzee.
Nilikuwa namwambia Jacob hapo bwana, nimeumbuka bwana, nimeumbuka ndugu yenu. Si nilikuwa nasema kwamba penzi la PRISCILLA na JUX silioni likifika popote. Lakini bwana hawa binadamu wananiumbua bwana.
Mr. Blue anakuambia tulikwambia.
Lakini bado pia muda upo, mapema bado.
Hapana, mimi nikwambie kitu kimoja na nakumbuka niliongea kitu kile. Inawezekana mahusiano ya JUX na PRISCILLA yakawa ni tofauti na mahusiano mengine ambayo JUX amekuwa na wanawake wengine. Unaelewa? Nimemsikia akiongea kwenye moja ya interview ambayo amefanya hivi karibuni Wasafi. Akawa anamuelezea PRISCILLA, wale wakawa wanamuuliza pia kwa nini huyu mwanadada amekuwa na tension kubwa sana tofauti pengine na wanawake zako wengine wote. JUX akawa anaeleza, yani huyu kule Nigeria wanamuona kama princess, yani ni ka dada fulani ambako hakana mambo mengi, hakana maskendo, hakana makuu, alafu kako smart, kameanza kufanya uigizaji kakiwa bado kadogo, kameanza kutengeneza maisha yake kakiwa bado kadogo, kana biashara zake na nini. Kwa hiyo kuna ile heshima ambayo PRISCILLA anayo Nigeria na wanamtreat kama queen, yani unaelewa. So akaja kuongea kitu ambacho nakumbuka tulimpa sisi kama angalizo, tukasema kwamba ikitokea mamuumiza huyo binti Nigeria haitamwacha salama, watamsakama sana. Akakiongea mwenyewe akasema kwamba amekiri kwamba amekuwa anaona hata hizo comments pia za baadhi ya watu kutoka Nigeria wakimwambia tenda binti yetu, hatutakuelewa, tutamalizana na wewe. So nafikiri unavyoona vitu kama hivi na yeye mwenyewe anaviadmit, vinakupatia message ya kwamba amejua maji aliyoyaingia na anayaoga na ataendelea kuyaoga, kwa sababu kama asipoyaoga ama akaacha kuyaoga, maana yake yatatokea yale ambayo tumekuwa tunayasema. Nigeria sasa hivi wanampenda. Nilimsikia siku moja wakazi akisema kwamba alikutana na mama mmoja wa Nigeria huko Marekani, akawa anamuuliza sijui anaongea kabila gani, wakawa wanazungumza masuala ya makabila na nini. So yule mama anakwambia wakazi alivyomwambia kwamba yeye anatokea Tanzania, mama akamwambia oh, ndo kwa yule kijana JUX. Umeona? Sasa imagine hawa ni wa Nigeria wengine ambao wanaishi nje, wana sasa hivi labda mwingine alikuwa hata kama anaijua Tanzania ila ana identify Tanzania kupitia JUX.
JUX, yeah.
Ushanifahamu? Sasa unaona kabisa kwamba hicho ni kitu kikubwa sana kwa JUX mwenyewe, namna ambavyo wanampa hiyo heshima. Hiyo heshima kama akizingua, hii Nigeria itakuwa ni sehemu mbaya sana, na wale sio kama sisi, wale wanaoshangaa wakikumind hata ukitua kwao usishangae unakuja kufanyiwa hata ambush. Unaelewa eh? Yaani wana hizo mitikasi za kwamba wakikuchukia,
Wamekuchukia kweli?
Wakuchukia kweli. Unaonaga hizi mambo za kina Davido na kina nani, watu wanavyoshambuliana mpaka matimu yanapigana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo imagine kuna majamaa tu pale, yani unajua wa Nigeria wana ile kwamba mtu wao ni kama yani wa kwao, wanamtreat kama yani wana ule undugu yani, unaelewa. Sasa ukimtenda PRISCILLA ni kama umewatenda wao wote ambao wanamjua na wanampenda. Sasa mzee mtiti wake hapo Bwana Juma inaweza ikana siku amejichanganya kama ameshaharibu afu ndo wakati wa Nigeria. Anaweza pasiwe pasitoshe.
Kwa jicho Unafikiri?
Kwa hiyo nafikiri kwamba mahusiano yao kama wanavyosema, wewe ulisema hata dumu. Unatakiwa kuendelea kusubiri kama fisi ambavyo wanasubiri mkono wa binadamu ukiwa unacheza. Unajua kuna watu wanasemaga fisi akiona binadamu anatembea mkono unacheza hivi anahisi kama unadondoka anytime soon.
Kwa nauvizia.
So ndo wewe unavyoendelea kusubiri mahusiano ya Juma JUX na PRISCILLA kuvunjika. Ila kwangu mimi Sioni akivunjika leo wala kesho, na usishangae Jux akaoa kabisa huyo mwanamke.
Kwa hiyo kwa jicho lako ndoa unaiona.
Sioni sababu ya Jux kuto kumuoa huyo bidada, kwa sababu hawezi kuniambia kitu gani kinamkomesha Jux asioe. Amejipata, ana pesa, mwanamke ni mzuri, kanaonekana kabisa kwa wife material, hatujui ya ndani, lakini kwa nidhamu ambayo anaonyesha kupitia mama zake pia nafikiri inakupatia picha amelelewaje. Umeona?
Alafu bado mdogo
Kumbuka kipindi kile bado mdogo pia, unaona. Kwa hiyo hata kama
wa 2000 ujue yule.
Ana miaka 23 bwana.
yani unajua yani una miaka mingi kakuishi nayo, ni matunzo yako tu ili aendelee kuwepo katika muonekano ule ule standard ile au sio? Kwa hiyo sioni cha kumzuia bwana Juma kuoa, labda kama aanze mambo yake ya ovyo, ila huyo ni mwanamke, ni wife material kabisa.
Chris, nilikuwa namwambia Esco kwamba unajua ingekuwa ni kitu poa sana kama huu ndio ungekuwa muda sahihi wa JUX kupata mtoto na huyu mrembo ni.
Oi, big time kabisa. Yani hiyo ingekuwa ni breaking news in Nigeria hiyo mzee.
I'm telling you. Yaani kama na hapa atafanya uzembe sijui.
Kwa sababu
Kwa nini uzembe?
Yeah.
Inawezekana unataka, unajua kwa hivi, inawezekana unataka lakini Mungu hajakupa.
Yaani hajakupa nini sasa?
kweli mtoto ni majaliwa pia
Hiyo
Ah, yaani hajakupa, yeye msema kwanza hajakupa nini yani?
inawezekana Juma anataka apate mtoto ila Mungu hajamjalia kupata mtoto.
Sasa Mungu anahusikaje na mtoto?
kabisa, hiyo inawezekana.
Sasa uamini hizo kama Mungu ndo muumba.
Yaani nisema, yani be open, labda sema kama kuna tatizo la kisayansi na nini
Ila
Sasa sayansi, yani ni kwamba kwani Chris, hujai kuona kwenye ndoa mtu ana miaka 10 ana fight lakini hapati mtoto bado?
ya labda hivyo. Lakini ukisema kwamba eti Mungu hajataka, sasa hapo ndo kunakuwa kuna tatizo.
Nataka nimsaidie Jacob hapo.
Ngoja akusaidie.
Naamini kwamba sio kwamba Jux labda hapendi watoto. Inawezekana hata kwenye mahusiano yaliyopita alishindwa kupata, labda tu haikutokea bahati. Ushaelewa? Ila kutokuzaa na wanawake zake wa nyuma haimaanishi kwamba jamaa hapendi ama hataki mtoto. Sometimes kama wanavyosema mtoto ni baraka. Unaweza ukapambana
Majaliwa wa Mwenyezi Mungu.
Achana majali. Wewe Chris.
wewe kila mtoto tu kidogo mtoto imo.
Yaani labda mseme hivi.
Sasa you never know, anaweza kawa anahangaika lakini mambo haya.
Wewe, oi, sikiza. Wewe Chris.
Mwenzako haamini majaliwa ujue.
Achana mambo ya majali. Yaani labda wewe labda useme hivi.
Hapana, wewe sasa unataka kwanza kuongea vitu vingine.
Nisikize basi. Labda useme hivi. Watu ambao amekuwa nao kwenye mahusiano hawakuwa na utayari wa kuwa na watoto. Hapo sawa. Lakini ungeanza kuniambia si masuala ya majali na nini, labda na huyo anasema miaka 10 na nini, labda kama mtu ana matatizo yake binafsi hapo sawa. Au labda mtu hajataka kuwa na mtoto kwa sasa hivi.
Sasa ndio vitu ambavyo huvijui, unaelewa? Huwezi ukajua hivyo vitu. Na kuna mwingine ana matatizo lakini bahati mbaya tu. Yaani unakuta mambo hayajipi, inatokea tu.
Mungu si ndo mpaji.
Nyie semeni kuna matatizo labda ya kiafya na nini, labda hiyo hivyo, ndio natolea mfano sasa.
Sasa hatujui hayo.
Au labda mtu hajana utayari kwa sasa hivi kuwa na mtoto, ama watu ambao wanakuwa nao kwenye mahusiano wako na utayari wa kubeba mimba kwa sasa hivi.
Wewe si unakuja kuoa msimu ama kama huji kuoa basi. Tutakuuliza vipi mzee?
Hizo wasemaje?
Nasema hivi tunasubiri bwana Jacob aoe, tutamuuliza vipi ndugu yetu. Maana ukishaoa sasa mtoto sio swala la mjadala.
Umeoa mwaka wa kwanza kimya, wa pili, wa tatu, tuambie sasa vipi?
Sasa hayo sio majali, labda kama kuna tatizo. Unless kuna tatizo hapo sawa. Lakini ukianza kuniambia mambo ya majali na nini?
Wewe unamkumbuka nani hiyo Chris? Mnamkumbuka Ibrahim?
Nakumbuka mambo ya Bible hayo.
Ibrahim na Sara eh?
Yeah.
Yule Sara kazaa na miaka mingapi?
90.
Akiwa mzee.
Tiye mzee.
Yeah.
Mungu alimpa Sara mtoto akiwa mzee.
Na ndio maana nakwambiaje, mpaka hayo yote yanatokea, kunakuwa kuna matatizo ya kiafya, yani masuala ya kisayansi na nini, au vitu vingine tu ambavyo viko na nini.
Kwa hiyo Sara alikuwa na shida ya kiafya.
Sasa mimi siwezi kusema hayo mambo.
Jacob inabidi akae na watu wazima wampe.
Ah, hiyo ni makataa hiyo. Alafu kuna baadhi ya vitu kumshirikisha Mwenyezi Mungu sio vizuri wazee. I'm telling you.
Wewe inabidi ukae na watu wazima wakupe elimu wewe.
Majali wao, majali wachana, majali wa shehe.
Oya Chris, asante bwana.
Haina noma poa.
I don't know man. Unajua nikwambie kitu Esco.
Ndiye ndugu yangu.
Kuna vitu vingine unaweza kuanza kusema sio majali wala nini. Wewe sema labda kama hauna utayari wa sasa hivi kuitwa baba au hauna utayari wa kuitwa mama. Kuna matatizo ya kiafya ambayo unayapitia, labda kwenye usichana wako, kwenye ujana wako kuna vitu umechezea.
Hamna, usiseme hivyo. Kuna watu no.
Lakini pia watu ambao uko nao kwenye mahusiano ambao umepita nao kwenye mahusiano.
Muda tu, jambo la wakati.
Na ndicho nachokwambia. Sasa ukisema swala la wakati means ambacho namaanisha.
Yaani inawezekana anapambana kutaka, lakini
Sasa ndo kwenye hii sababu tatu, sawa. Nimekwambia labda sometimes kwenye watu ambao unapita nao kwenye mahusiano hawana utayari wa
ngoja nikujibu. Kuna watu unakuta mtu yuko na mpenzi wake, hawana shida yote ya kiafya, kila wakijaribu mimba ikamati, wakienda hospitalini naomba mko sawa, wakienda hospital, wakienda labda kwenye kituo cha afya mpo sawa.
Sasa hiyo sio tatizo la kiafya. Mpo sawa.
Kwa jambo la wakati, Mungu atabariki tupo siku.
Kuna vitu vya kumshirikisha Mwenyezi Mungu. I'm telling you.
Hata hivi kweli, kwani mtoto Mungu hahusiki?
No bana, usiseme hivyo bana. Anahusika sawa. Hizo ni blessings.
Si baraka ndio.
Hizo ni blessing ndio.
So kuna watu wana fight kupata watoto wazima, lakini mimba hazikai,
Na mimi nasema Esco, nakwambia, yani ni utayari wako, tatizo la kiafya, ama watu ambao unakuwa nao kwenye mahusiano pia wanakuwa wana utayari wa kuitwa wazazi kwa muda huo.
hazitokei wakati.
Yeah. Lakini ukianza kuniambia si vitu vingine na nini? Yo man, tunaweza yeah, anabariki katika hilo ndio.
Lakini naamini Mungu pia yupo katika hili. Mkono wake upo.
Lakini ndio nachokwambia pia, hizi ni sababu tatu ambazo mtu zinaweza kumpeleka. Yaani kwa mfano kama sasa hivi mimi sina mtoto, nitakwambia sijana utayari wa kuitwa kuwa na mtoto. Ukiona nipo kwenye mahusiano, nipo kwenye mahusiano muda fulani, mimi mpaka ukiona naishi na mtu, mimi sioni muda ambao nina utayari kuwa na familia. So ukiona ana ujauzito ama ana ujauzito, ni yake kuniuliza kwa lolote.
Okay. Chris amesema ndoa ya JUX na PRISCILLA inaweza katokea muda wote. Wewe?
It's not a big deal.
Sio issue, eh?
So issue.
Au sio?
And maybe you never know, lakini mimi sioni katika upande huo sana. Naona tu kama watu ambao wanapeana companies hapa na pale kwa sasa hivi na nini. Lakini ndo kama nilivyokuambia, unajua kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu bado ni hatua za mwanzo sana.
Bado mapema.
Yaani hawa jamaa wame speed up vitu vingi sana. Unaona kama swala la kutambulishana sio kitu ambacho tungepaswa kukiona kwa sasa hivi. Yaani labda ingechukua muda sana. Sasa nahisi labda ni uzungu na nini, kwa sababu unajua sisi kwa wenzetu swala la mtu kumtambulisha mpenzi wake huwa ni kitu open, yani kitu fulani hivi easy sana. And labda huu ndio uzungu ambao wamewahi kuonyesha, ni wame speed up vitu vingi sana, and that's why wao imekuwa ni topic kwenye mambo ambayo labda ingechukua muda na nini.
Au sio?
Lakini pia ikitokea ndoa so ni jambo la heri, yeah.
Itakuwa jambo la heri. Nitakuwa nimeumbuka.
Ni hatari.
Basi tuachie wana SnS watuambie wao wanaonaje. Nimeuliza ndugu zangu hapa, ndoa ipo kati ya JUX na mpenzi wake PRISCILLA? Kila mmoja amejibu la kwake.
Yeah.
Niambie pia mtazamo wako ni upi? Unaona kabisa penzi lao likifikia kwenye hatua ya ndoa ama ni vipi? Tuambie mtazamo wako na endelea kusalia SnS kwa taarifa nyingi zaidi.
Ready to grow? Market, sell, and deliver like a pro with no tech skills needed. Welcome to E360 Mart, Tanzania's ultimate marketplace, bringing your products to millions. Sign up now. E360mart.com. E360 Mart. More customers, more sales, more success.